Sawa, najua unayafanya yote haya kwa ajili yangu na unanipenda sana. Nashukuru sana kwa kunipenda, lakini unaweza ukanipa sababu kwa nini umekuja tofauti? Kwa nini uko tofauti?
Tofauti gani mpenzi wangu? Unamaanisha nini? Niko tofauti kiaje?
Katunzi, haukuwa hivi, haukuwa hivi kabisa Katunzi, na hapa nyumbani haujafika. Nashangaa t-shirt umebadilisha, unanukia marashi ya mwanamke, na hata kama sio marashi ya mwanamke, haya marashi sio ya kwenye hii nyumba, sio marashi yako Katunzi, wala marashi yangu mimi. Sasa umebadilisha wapi hii nguo, hiyo t-shirt, na haya marashi ni ya nani? Katunzi, nahitaji kujua ukweli wote, usinifiche kitu hata kimoja. Sijawahi kuwa na wasiwasi na wewe. Kwa leo nahitaji uniambie kila kitu Katunzi. Katunzi, naomba uniambie ukweli mtupu, sihitaji unidanganye leo.
Shemile ndugu yangu, sikutegemea kama Juma anaweza akawa na matatizo kiasi hiki, kama anaweza kuthubutu kutaka kuiuza nyumba upande wa pili, yani atuzunguke sisi ili aweze kutokomea. Hili jambo halikubaliki. Sikutegemea kabisa kama Juma ana akili chafu kiasi hiki. Unajua, mwanzo Sofia alinisihi sana kwamba Juma sio mtu mzuri. Nikambishia sana mke wangu Sofia, nikakataa sana kutaka kumwamini tena Juma. Nikamwambia mke wangu hapana. Kumbe kweli mke wangu alikuwa anamaanisha kuhusu Juma. Juma sio mtu mzuri. Kama anafanya michezo hii na anataka kumwingiza mamake kwenye michezo michafu kama hii, huyu sio mtu mzuri. Kwanza huyu Juma yuko wapi kwa sasa?
Labda nikupe historia kidogo ya Juma. Iko hivi. Baada ya Juma kuingia kwenye ile hatia ya milioni 18, akaamua kwenda kumzuzua yule mhasibu wetu, yule kijana mdogo, kwamba yeye ndo amevujisha siri za kwamba kaiba pesa, lakini sio kweli, na uhalifu huo ndio kagua ni mimi. Basi akaenda kumfanyia fujo. Alivyomfanyia fujo, yule kijana akaamua kwenda kituo cha polisi, akaenda kushtaki. Alivyoenda kushtaki, maskari nao walikuwa wameshamchoka Juma, wakamkamata, akaanza kuwajibu jeuri, wakamweka ndani. Mpaka sasa yuko kituo cha polisi, ana muda mrefu yuko ndani. Ila hii michezo yote alikuwa anaifanya, anamdanganya mama kwa sababu mama hajui kinachoendelea. Kwa sasa Juma ndo yuko mazingira hayo, kaka Kazora.
Kwa kitendo hiki ameniudhi sana, na naomba tuongozane twende kituo cha polisi nikaongee naye mimi mwenyewe. Nataka niambie ukweli kabisa kwamba anathubutuje kufanya jambo la kipumbavu kama hilo, na anawezaje kumwingiza mama kwenye mchezo mchafu kama huo. Lakini pia hata mama nahitaji nionane naye, yani mama yake Juma, kwa sababu kwanza mama anaonekana ni mtu mwema, kaja kumsalimia mke wangu, haijalishi kwamba ameshaachana na mwanaye, lakini ni mtu mwema, na nimpe pole pia kwa kutaka kuingizwa kwenye mchezo mchafu kama huo wa Juma. Hapana Nshimile, naomba nisaidie tuongozane mpaka kituo cha polisi nikamwona huyu mshenzi Juma, nimsikilize anasemaje. Tafadhali ndugu yangu, naomba unisindikize.
Ndugu yangu, mimi nahitaji kuoa. Najua unaweza ukashangaa kwa nini nataka kuoa wakati unafahamu niko na mke. Ni kweli niko na bibi. Bibi ambaye niko naishi naye kwa nyumba. Lakini ni historia ndefu. Kiasi kwamba nikianza kukueleza hapa vitimbi alivyonifanyia na maisha tunayoishi waweza nihurumia sana. Lakini yafaa ujue kwamba nimempata mwanamke ambaye nahisi kama tunaendana. Kwanza ni mwanamke ana heshima, alafu pili ni mwanamke mkweli. Lakini bibi niliye naye kwa nyumba ni mrongo sana. Kathubutu hadi kunidanganya wazazi wake. Aliniletea wazazi feki. Lakini bado simwamini tu. Kuna wakati anaweza akaenda kwa club, Akakaa hata siku mbili, yuko kule anakunywa, ako na wanaume wengine. Sasa hizi mambo zimeniumiza sana, nikaona bora ni Da, aise, pole sana, pole sana ndugu yangu. Unajua mambo ya ndoa yanawatesa wengi sana. Sasa mwanamke anakaa klabu siku mbili na bado anarudi. Do, huyo mwanamke ni hatari. Kama anaweza kuwa na jeuri kiasi hicho, inabidi uamini kuwa anaweza akawa ni mchawi pia. Manake mwanamke anajitambua na kujiheshimu, haiwezekani kabisa hata siku moja akatoka nyumbani kwake akamwacha mume wake akaenda club, akaenda kukaa siku mbili anakunywa, yuko na wanaume wengine na anarudi nyumbani anajiamini. Hiyo ndugu yangu, inabidi uwe makini sana, inabidi uwe makini kwa sababu mwanamke huyu pia anaweza asiwe mwema kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo inabidi utafute mbinu sahihi ya kuachana naye, kwa sababu ukikurupuka anaweza akakuua au akakuchezea mchezo wa kichawi ukaharibikiwa karibia kila kitu kwako. Uchawi? Anaweza kuwa ni mlozi eh? Yes, inawezekana, wala usishangae. Ngoja nikupe siri moja ndugu yangu Joe. Unajua mwanamke anajiamini sana, mara nyingi ni mwanamke anajiamini ana kitu fulani. Sio kwamba anajiamini kwamba ana uzuri fulani au ana mwonekano fulani, hapana. Kwa sababu haiwezekani mwanamke akajiamini kiasi hicho kwamba anaenda club, anakufanyia vituko, analeta wazazi fake, alafu bado haoni kama amekosea, yuko real. Mwanamke huyo huyo pia ni kuhakikishia kwamba unaweza ukaziona tu tabia za kujiamini, tabia za ukahaba, lakini kumbuka kwamba anaweza akawa na kitu kinachoitwa uchawi ndani. Anaweza akawa na kuroga, au kama hakurogi basi anatafuta nafasi ya kuweza kukuroga au kukuangamiza kabisa, au kukuchota akili yako kichawi na kukuweka kwenye chupa. Sasa inabidi uwe makini sana bro, uwe makini sana sana.
Unajua wewe ni shemeji yangu. Awali ya yote naomba unisamehe kwa yote yaliyojitokeza. Nilikuwa najaribu tu kufanya vitu vidogo vidogo, kupima uwezo wako wa hali ya hewa. Je, unaweza ukahimili? Unaweza ukahimili kuishi na mimi? Lakini nimegundua una uwezo mkubwa sana wa kuishi na mimi. Kwanza hauteteleki. Sasa nimeona ni rafiki mzuri sana. Nahitaji tujenge timu kama iliyokuwepo awali. Nahitaji tuungane, maana mimi na wewe nimeona kabisa tunaendana, shemeji yangu, rafiki yangu. Lakini kabla ya awali ya yote, nahitaji kitu kimoja unifanyie. Nataka unifanyie jambo moja.
Madam, vitu gani hivyo? Mi nipo tayari, niambie tu nakusikiliza.
Hivi unajua kwamba mume wangu anataka kuwa mke wa pili? Mume wangu ana mahusiano na Jessica. Jessica nadhani unamfahamu vizuri, anaishi kwenye huu mtaa wetu. Jessica amenifanyia unyama mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Anataka kunipindua mimi. Lakini mimi kwa kuwa nina moyo safi, nina roho safi, mimi ni msafi, nimeamua kumsamehe Jessica pamoja na mume wangu. Unajua watu wananichukulia mimi tofauti. Wanajua mimi na roho mbaya sana, mimi ni katili. Hapana, sio hivyo. Sasa nilikuwa nahitaji unifanyie kitu kimoja, shemeji yangu. Nahitaji unitafutie namba ya Jessica. Ukibahatika kuonana naye, mwambie mimi sina kinyongo naye. Akipata muda aje tuzungumze, sisi ni wanawake. Yaani mwambie mimi sina shida naye, na hata kama akisema nimwachie hii nyumba, mimi nipo tayari, lakini kwa sharti. Ndiyo da, naona kuna kitu unataka kuniambia kizuri. Yaani leo siku yangu imeniendea vizuri sana. Tumeongea, tumecheka na bado umeniahidi leo tutatoka. Si ndio hivyo dad?
Yes mwanangu, tunatoka. Lakini kabla ya kutoka kuna jambo zuri na jambo jema inabidi tulizungumze pia.
Unajua mwanangu, ulivyokuja kuniambia kipindi kile ukalalamika sana kwamba nimekata ukaribu na wewe. Kule nilikaa nikatafakari sana kwamba uliniudhi sana baada ya kuwa umezoea vitendo fulani vya ajabu ajabu ambavyo sikuvizoea upande wako, ndo maana nilikata ukaribu na wewe na nikakuchukia sana. Binti yangu ulinifanya nikanywa pombe, kitu ambacho sijui kukifanya katika maisha yangu. Ila yote hayo yameisha, nashukuru kwamba kifua changu kimeshafunguka. Sasa kuna jambo nataka nikufanyie binti yangu. Nataka nikufanyie jambo moja zuri sana sana sana, kwa sababu tumeamua kuyarejea maisha yetu, maisha yetu ya siku zote, maisha yetu ya zamani. Binti yangu,
Wow, dadi. Niambie, ni jambo gani hilo? Niambie basi, nalisubiri kwa hamu ujue.
binti yangu, nimezungumza na lecturer toka juzi. Nimeongea na lecturer, tumezungumza kwa kipindi kirefu sana. Nilikuwa namuomba aweze kunipa nafasi walau uweze kurudia pale miezi kadhaa ili ufanyiwe mpango uweze kurudia mtihani basi semester inayofuata. Tumezungumza sana, lakini nashukuru Mungu amekubali. Amekubali japo nimempa kiasi kidogo, ila lengo langu mimi ni kwamba urudi chuo ufanye mtihani tena kwa wakati mwingine, ili mwanangu uweze kupata ufaulu mzuri. Najua uko vizuri, kuna vitu hapa katikati vilikuchanganya tu. Kwa hivyo nimeongea na lecturer, tumeamaliza, nimemwangalizia kiasi kidogo. Kwa sasa ujiandae tena urejee kwenye ndoto zako za kurudi chuo. Binti yangu, hii ndo big surprise niliona kwamba nikuambie kabla ya kutoka. Binti yangu, utakuwa umefanya jambo jema kabisa. Taarifa zako amenipatia mama yako, lakini pia hata mchumba wako alinipigia simu. Anaonekana ni mstaarabu sana. Binti yangu, bila shaka utakuwa mmepata mume bora na mume mwema. Unajua sisi wazazi huwa tunaweza kumpima kijana siku ya kwanza tu ama siku ya pili. Vijana wa sasa kweli wengi sio wa kweli, binti yangu, lakini wewe huyu uliyembahatisha kumpata ni mwanaume mwema kabisa. Sasa inabidi mwanangu utulie, uweze kujenga ndoa na uamini kwamba changamoto kwenye ndoa zipo. Maisha ya ndoa ni kuvumiliana, sio kupata tatizo leo na kukimbilia nyumbani. Hapana, inabidi ulikabili jambo lingine ili maisha yaende.
Hata mimi baba nashukuru. Asanteni sana kwa ushirikiano mlionipa. Mama amekupambania sana mpaka hatua hii niliyofikia baba. Baba, na najua mama amekuwa akikushirikisha karibia kila kitu ili uweze kunipa baraka zako. Lakini pia mme wangu mtarajiwa amesema anashukuru sana kwa kumpokea kwa mikono miwili. Hamkuweza kumkatalia, lakini pia ananisisitizia sana niweze kuwaheshimu wazazi wangu, na amesema anaombi mumchukulie kama mtoto wenu, msimchukulie tu kama mkwe wenu, na anaahidi kuwafanyia vitu vizuri, kuto kuniumiza mimi mtoto wenu. Baba, naahidi sitaweza kuwaangusha endapo ndoa yangu itatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Babangu, nawapenda wazazi wangu.
Sisi kwa kweli tunawatakia maisha mazuri na ni kwamba tunampenda sana. Mama yako amejaribu kunipa sifa zake, lakini hata yeye pia amekuwa akinipigia mara kwa mara na amedai kwamba atakuja hapa nyumbani. Ilikuwa kwamba aje juzi aonane na mimi. Hata kaka yako pia alikuwa ameniandaa kwa hilo, lakini nikapata dharura. Kama unavyojua, ilinibidi niende kwenye semina za wazee. Mimi pia ni mwenyekiti wa wazee wa kijiji hiki, nisingeweza kuwakwamisha. Nikamwomba radhi mkulima wangu, nikamwambia basi siku ya kesho itakuwa ni vyema zaidi tukikutana tukazungumza. Kwa hiyo ushirikiano huu nitahakikisha kwamba naupigania na nahakikisha kwamba mwanangu, Sikuangushi katika hili na kuunga mkono binti yangu. Mama, hatimaye umefika. Umefika kipenzi changu. Salamu alaikum mama. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salamu mwanangu. Ndiyo nimefika. Najua ulikuwa umenisubiria sana. Na mimi na sababu za kuchelewa. Nitakwambia kwa nini nimechelewa.
Mama, hamna shida. Hamna shida mama. Wala hata usijali na wewe pia. Ili mradi tu umekuja na naona umekuja na kibegi pia. Bila shaka haujaniangusha. Ila ulichoniangusha ni kwamba sijaona kama ukinipa taarifa ya kuzungumza na hao watu. Japo nilikupa bei ya mwanzo. Sijajua sasa kwamba umemaliza nao huko huko au umekuja nao hapa ili tuje tukubaliane nao. Na vipi wale viongozi wa serikali wamekubali kuchukua asilimia ngapi? Kama unavyojua mama, mimi na shida na pesa sana. Ila sio lazima kwa sababu na shida na pesa eti hata pesa iwe ndogo, hapana. Lazima malengo yangu ya milioni 120 yawe pale pale. Manake mipango ni mingi, nahitaji kufufua kampuni yangu, kuboresha magari yangu, kukarabati nyumba yangu ambayo nitanunua kwa bei nafuu ili kuanzisha maisha mapya. Kwa ndo maana nilikuwa nahitaji kwamba lengo langu la pesa iwe pale pale milioni 120, ili hata kama nikiwabalance wale watendaji kiasi kidogo, hata kama nikiwapa kiasi cha milioni 15, mimi nikabakiwa na milioni 105, nikakupa nawe milioni 5 kwa ajili ya kwenda kijijini kufanya mambo madogo madogo, mimi nikabakiwa na milioni 100, sio mbaya mama. Bila shaka mama, kila kitu kiko sawa eh? Si ndio hivyo mama?
Hivi Juma, hiyo mipango unaoipanga ni mipango halali kweli? Ni mipango halali? Hiyo pesa ambayo umeshaweka bajeti ni pesa halali hiyo Juma? Maana hela hujaishika mkononi, usheka bajeti kabisa, utafanya hiki, utampa nani, si itakuwaje? Juma, hivi unaweza ukapanga bajeti hela hujashika mkononi? Na kama unavyojua, uuzaji wa nyumba ni changamoto. Uweze tu umesema uuze leo ukauza leo, haiwezekani. Na bado huko nilikokuwa yameibuka mambo makubwa sana na nimeshangaa sana. Kama wewe ndiyo Juma niliyokuzaa mimi au ni Juma yupi hada ambaye mimi simfahamu jamani? Juma, yani mambo niliyoyasikia huko. Yani nimeshindwa hata kuelewa.